Shabiki mchambuzi, Daktari vipi?
Niambie madam. Upo Malkia Mzungu?
Mbona uso kama umesawajika hivi?
Kawaida. Ya siku hazifanani. Nilichokitarajia tupate mshindo wa goli nyingi imeshindikana. Tumeamua hicho ambacho tumekipata, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunasema alhamdulillah, na lile lengo la kukutana na Young African limetimia. Kwa ni burudani kila mwana Simba, tumefurahi kuanzia uongozi, wachezaji, mashabiki, lakini pia aliyefurahi zaidi ni Robertinho Vieira.
Kivipi?
Nilipotoka pale uwanjani alinifuata, "Mohamed, Mohamed, come here, come here."
Anakufahamu kumbe?
Ananijua, he's my best friend. Akaniambia, "I told you, I told you. Yes, I'm so happy."
Kwamba alikwambiaje?
Aliniambia kwamba timu pekee ambayo atamani kukutana nao finali ni Young African kwa sababu ana dozi yake maalum ameiandaa na hajaifungua. Kuna peji kama 4 5 kwenye kitabu cha Robertinho ambacho ameziandaa maalum kwa ajili ya dozi ya ye dhidi ya Young African. Kwa hiyo akaniambia kama atatokea atakutana na timu tofauti na Young African finali atajisikia vibaya sana. Kwa hiyo lengo lake limetimia. Kwa hiyo niseme my best Robertinho, lengo lako limetimia. Congratulations my best friend. Now you are going to face Young African in final. Kwa hiyo utatimiza ile adhima yako. Kwa hiyo kiufupi ndio hivyo. Kwa hiyo wanasimba tumefurahi. Ukiangalia Singida leo wamekuja kuwa timu bora sana. Timu nzuri na tunatamani tupate timu zingine ambazo zinatoa changamoto kama hii Singida. Timu ambazo zinakuja sio tu ambazo zimekuja kuwasindikiza Yanga na Simba kuchukua ubingwa. Ziwe timu kama hizi ambazo zinakuwa zinatoa challenge kwa hivi vilabu vikubwa vya Simba na Yanga. Maana yake kwamba tusiwe tunaanza ligi tunajua bingwa nani. Tuwe tunaanza ligi tukijua bingwa hayupo. Bingwa anapatikana baada ya kuchukua ubingwa. Kwa hiyo uwepo wa Singida, wakiacha ule Yanga Yanga ambao wanao, watakuwa timu bora. Unanielewa vizuri? Kama hii cream wametoa leo, wakitoa dhidi ya opponent wengine wa aina yote yule kwenye NBC Premier League. Kwa hiyo naona kuna nafasi ya tatu na kuna kigogo mmoja pale wa Jangwani anaweza kaachia nafasi Singida akaingia. Leo walikuwa bora kuanzia kwenye backline defensive, lakini katikati Yusuf Kagoma kacheza vizuri, lakini pia kwenye eneo la mbele, pia kwenye eneo la wings ya kushoto na kulia wamecheza vizuri sana. Bila kusahau goalkeeping Beno Kakolanya, wao amecheza vizuri sana leo. Beno amekuwa na mchezo mzuri sana, tumia ameni surprise na sio ameni surprise. Beno he always the best. Hata kama kipindi iko Simba uliona, na hata timu ya taifa alivyokuwa kidaka uliona mchezo hapa tucheza na wale wa kutoka kule Guinea, uliona jinsi ambavyo tucheza na Uganda. Ni mchezaji ambaye mpaka saizi anapata national call up, manake ana kitu. Kwa hiyo Beno Kakolanya ni one of the best ambaye amefanikisha hawa Singida kuponea chupuchupu na hatimaye kuwapeleka kwenye mkwaju wa penalty. Otherwise mchezo ulikuwa unaisha dakika 90. Kwa hiyo Beno Kakolanya apewe maua yake, amecheza vizuri sana leo. Lakini sisi Simba kitu ambacho tumekikosa overall performance ni namna ambaye kiungo mnyumbulifu ambaye anaweza akalink team na kutengeneza nafasi kwenye eneo la mwisho la ushambuliaji ambalo obvious wale atakazi wetu, manake John Bocco aliingia au Bareke alitoka, waweze kufikishiwa mpira mguu na hatimaye waweze kuscore magoli. Hicho ndio kitu ambacho alikikosa. Kwa hiyo unaona Bareke alikuwa na safa, anashuka deep kwa sababu alikuwa hapati hiyo mipira. Then pia Onana Willy Essomba ambaye yuko pesa ya kushoto, Kibu Denis pesa ya kulia. Pia nao mipira ilikuwa kazi kupata sababu tulikuwa hatuna kiungo ambaye ana feeder, a good feeder kama Chama. Kwa hiyo leo pia uwepo kukosekana kwa Chama kumeonekana pengo lake kwamba wow, what if angekuwepo Chama ndani, maana hiyo mnyumbulifu unaozungumzia kwa Chama ndio mahala pake. Kwa hiyo unaona hata ndio maana Saido alikuwa anasafa sana na amepoteza mipira mingi sana. Lakini unaona Shabalala leo yuko off game kabisa. Shabalala hajacheza mpira leo ambao mimi namjua Shabalala. Kila mpira alikuwa anapoteza, amechoma zaidi ya mara mbili pale, unaona? Amechoma zaidi ya mara mbili ambako kama concentration ingekuwa ni kubwa ya yule forward angeweza kuscore goli. Lakini bahati mbaya ikaweza kuokolewa. Amepoteza mpira miwili kwenye eneo la boxi Shabalala. Kwa hiyo leo hakuwa kwenye game vizuri, ameamka vibaya tuseme, na sijui amelala wapi. Inawezekana kuna sehemu amelala. Kwa hiyo Shabalala leo hakuperform vizuri, lakini oro ni oro. Wachezaji wengine Che Fondoh Malone amezidi kuwaprovia watu kwamba wao ni bonge moja ya mchezaji na amezidi kuwadhihirishia watu kwamba yeye ndio MVP kutoka Coton Sports ya pale Cameroon. Wow, angalia namna ambavyo alikuwa anaficha mipira kwenye miguu yake, anaanzisha mashambulizi, alivyokuwa anapanga mabeki zake, ile back four, man to man marking, critical marking, namna ambavyo alikuwa anafanya build up. Amecheza vizuri sana Che Fondoh Malone, na kama ataendelea kuwa hivi ni moja ya dhahabu ambayo tunaona na kikosi cha Simba. Lakini angalia alipoingia Fabrice Luamba Ngoma, eneo la katikati kama ukiliangalia lilikuwa very solid. Yaani Mzamiru yeo na Saido Kanouté walikuwa wanacheza aina moja ya uchezaji. Yaani wote walikuwa ni viungo solid. Unaendelea vizuri. Kulikuwa kunakosekana mtu mmoja ambaye anaweza kuunganisha.
Eneo la nyuma lilikuwa anacheza peke yake na eneo la mbele peke yake. Kwa hiyo kulikuwa hakuna tiara katikati ambaye anaweza kucoordinate kutoka kwenye eneo la nyuma kwenda kwenye eneo la mbele. Alipoingia Fabrice Luamba Ngoma, hicho kitu kaanza kuonekana. Akaanza kutawanya mipira kulia, kushoto, katikati anapeleka kwa huyu Moses Phiri, unanielewa? Inafika ndo hatimaye ukaona lango la Singida linaanza kushambuliwa. Lakini before that hicho kitu kilikuwa hakuna. Kwa hiyo hapo ndipo tulipofeli leo. Nadhani game approach ya mwalimu haikuwa sawa kwa ile 4-2-3-1 mara ya kwanza, then akaja half time akatengeneza 4-3-3 kufungulia kila wakati. Wakati unashambulia nyuma unamwacha nani? Kwa hiyo kiufupi tulifeli hapo tu kuna kutengeneza nafasi na kuziconvert kwenda kwenye magoli. Ukiangalia leo hapakuwa na clear chance ambazo wachezaji walikuwa nazo za kuscore kabisa goli la wazi, hamna. Kwa sababu kwa nini unakosa clear chance? Kwa sababu uti wa mgongo wa timu hauwezi kuzalisha chance za kuzaa magoli. Maana yake kiungo wa juu ambaye ni always free role player hawezi kupiga pass kama ni inner pass au penetrative pass ambayo inaweza kumfikia mchezaji moja kwa moja au mbele yake na kuona nafasi space, hatimaye kuitumia kuiconvert. Hicho ndicho ambacho tumekosa. Kwa hiyo tushukuru Mungu kwa sababu ni timu kubwa, tumepata nafasi ya kupita kwa njia ya matuta. Tushukuru Mungu, tujipange na mwalimu aje na approach nyingine. Sasa tunapokwenda kuiface Young African ambako ni siku ngapi? Siku ya Jumapili. Na sitarajii kama atakuja na approach hii ambayo ameapproach leo. Singida walikuwa bora sana leo dhidi yetu sisi, hata ukiangalia possession walikuwa juu zaidi yetu sisi, ingawa tulinufaika na uwepo wa mtu kama Fabrice, lakini alivyoingia huyu Moses Phiri kuna kitu alikiongeza kwenye eneo la kushoto, lakini alivyoingia pia Konde Boy Miquissone kuna kitu alikiongeza kwenye eneo la kulia, hasa mikimbio kwenye eneo la flanks iliweza kuwashtua baadhi ya mabeki, lakini pia haikuzaa faida kwa sababu ameingia amegusa ile touching balls kwenye eneo la 14 zone amegusa mara tatu tu. Maana yake kama unagusa mara chache kwenye eneo la mpinzani ambao ni 14 zone, huwezi kupata chance nyingi za kufunga. Kwa lazima uziguse mara kwa mara, uzizoee ili ukipata chance mbili ya moja ndio iconvert kwenda magoli. Hapo ndipo ambapo tulipofeli. Kwa hiyo kikubwa tushukuru Mungu, mai wetu amekuja Jumapili tunakutana naye, tunasema alhamdulillah, tutamkanda tu. Tutamkanda tu.
Wakati niko jukwani pale nilikuwa nasikia baadhi ya watu wakiwa wanasema kwamba Moses Phiri anaingia saa ngapi, lakini pia siku za nyuma huko nilikuwa nazungumza na mashabiki wa Simba, wengi walikuwa wanatamani kumuona Moses Phiri akirejea uwanjani. Leo amerejea, tumemuona uwanjani. Amekuridhisha kwa kiwango kile ambacho huwa unamfahamu ama kiwango chake cha leo umekionaje?
Bado hajawa fit Moses Phiri, na watu niliwaambia ukiingia kwenye page yangu pale ya official Mohamed_TZ nilielezea mimi nilifanya mahojiano na Moses Phiri baada ya zile taharuki kutokea, nikampigia simu Moses Phiri nikazungumza naye, lakini pia nilizungumza na Robertinho Vieira nikazungumza naye, nikamuuliza kocha, kuna hizi na nini zinaendelea hizi rumors kwamba wewe una chuki na Robertinho. Akaniambia, you know Mohamed,
Kocha kwamba yani ulimuuliza kwamba ana chuki na Moses Phiri,
kocha Robertinho, ya kuna nimesikia una chuki na Moses Phiri na kuaje kocha? Akasema, you know Mohamed, Moses Phiri is the one of the best player. I love the guy. He's genius, he's magical. Na nukuu sasa alivyosema, I always provide a chance to a player who follow my instructions on the pitch. And to me, it was my objectives to make sure that any position of the squad, competing to at least two players. Unaelewa vizuri? Akasema alitamani kuona, na tafasiri ili mtazamaji aelewe, mara Kiingereza kigumu. Alitamani kuona Moses Phiri ni mchezaji mzuri, ni magical player, ni magician, anampenda na anatamani, anampa nafasi mchezaji yule ambaye ana follow instructions zake, maana anafuata maelekezo yake uwanjani.
anafuata maelekezo yake
Na yeye ilikuwa ni tamanio lake kuona kwamba kila nafasi ya uwanjani ya kila position kuna watu wawili ambao wana equal position, wana equal quality ambao wanagombania namba. Alisema tukiwa na timu ambayo inategemea mchezaji mmoja, hatujawa timu kubwa. Anasema timu kubwa ni ile ambayo haitegemei mchezaji mmoja. Without Chama no problem, without Saudo no problem. Ndicho alichokizungumza. Nikasema okay, nikajiridhisha. Baadaye nikampigia Moses Phiri, naye pia akaniambia mimi sina tatizo na kocha na tunafiana kokote, ni mwalimu ambaye ni mzuri na amekuwa ni very humble kwa kila mtu na amekuwa akitoa nafasi kwa kila mmoja wapo.
Moses Phiri.
Kwa hiyo hizo rumors hata mimi nazisikia, lakini hazina ukweli. Baadaye nikampigia kiongozi mmoja wa club kujiridhisha, ili ni balance stories, unajua detective news. Nikajimpigia na kiongozi akaniambia sisi viongozi hatuna shida na Moses Phiri, isipokuwa baada ya kutoka majeruhi kocha aliandika ripoti akasema apewe muda Kwa ajili ya kupata game time, kwa ajili ya kufanya hiyo healing process ya kiwiko ambacho alikuwa ameungua,
Ameumia.
ameumia. Kwa hiyo majeraha ya viwiko huwa yanachelewa kupona, lakini unaporudi baada ya kupona huingii moja kwa moja kucheza. Unawezekana ukapata maumivu makubwa ambayo akakuweka nje miaka miwili mpaka mitatu. Sasa umkose Moses Phiri miaka miwili miaka mitatu, au msubirie apone taratibu taratibu ili awe competence. Bahati nzuri amepona vizuri na umemwona leo amerejea kwenye kiwango, lakini bado hajawa Moses Phiri yule ambaye tunamtaka, kwa sababu ana muda mrefu hajacheza. Ukiangalia toka ameumia mwezi wa 12 kule Kagera Kaitaba, tulikuwepo pale uwanjani, ni miezi 6 imepita hajacheza mchezo mkubwa wa kimashindano, mbali na ile ambayo alikuwa akipewa dakika 5 mpaka 10. Mechi ya Wydad alipewa dakika 10 kama unakumbuka hapa. Mechi ya Wydad kule alipewa dakika 3 mpaka 4 zile za penalti kama unakumbuka. Kwa hiyo hajapata game fitness bado. Kwa hiki ambacho ameonyesha leo ni kwa sababu hana mechi fitness. Kwa hiyo kadri siku zinavyozidi kwenda ligi ndio inaanza, atakuwa bora kurudi kwenye ubora ule ambao Moses Phiri tunajua nao.
Simba mlikuwa mnamtamani sana Yanga, mtani wenu mkutane naye katika ngao ya jamii fainali, na ni rasmi sasa mnakutana. Kwa kuangalia muunganiko wa timu yako, viwango vya wachezaji, inatosha kusema kwamba mkikutana na mtani wenu Yanga ambaye na yeye tumeona ameubonda kweli kweli na Azam FC, kwamba mnakwenda kuichukua hiyo ngao ya jamii.
Ya ngao ya jamii tunachukua na Yanga anapigwa, kwa sababu tumekuwa tuna bahati hiyo misimu mitatu miwili mfululizo. Yanga amekuwa akichukua ngao ya jamii mkononi mwetu. Msimu uliopita tulifungwa 2-2 2-2-0 na Fiston Kalama. Msimu ule wa 22 22 21 22 tulifungwa pia na Yanga African. Kwa hiyo tuna kiu, tuna jealous, tuna wivu, tuna maumivu ya miaka miwili ya kupoteza ngao ya jamii mbele yake, lakini pia hata ubingwa wa ligi tumepoteza mbele yake Yanga. Kwa hiyo bado tuna jealous. Game unayoiona leo itakuwa tofauti my dear na siku hiyo. Yaani itakuwa tofauti kabisa. Yaani wajiandae kwamba wanakuja hapa Kibu Denis mkandaji yupo kama ambavyo umeona jinsi ambavyo alikuwa anasumbua leo, lakini mwalimu Robertinho kaamua kumtoa kwa ajili ya Jumapili kwa sababu anajua tushapita. Kwa hiyo kifupi ni kwamba tunawatamani Yanga leo kesho. Lengo ni kulipiza kisasi ya ngao ya jamii msimu uliopita.
Sawa, kila la heri, asante sana.
Shukrani sana.
Shabiki mchambuzi Daktari Mohamed Hamisi tumezungumza naye hapa baada ya chama lake Simba Sports Club kuweza kutinga fainali ya ngao ya jamii 2023 baada ya kumchabanga Singida Fountain Gate FC mikwaju ya penalty 4-2. Walifika mpaka dakika 90 wakatoshana nguvu, ikawa hakuna hata mmoja ambaye aliweza kuliona lango la mwenzake, lakini mwisho wa siku mikwaju ya penalty imeamua Simba Sports Club aendelee na safari, anakwenda kukutana na mtani wake wa jadi Yanga Sports Club, na fainali itakuwa ni tarehe 13 ya mwezi huu wa 8 2023 majira ya saa 1 usiku katika dimba hili la Mkwakwani hapa jijini Tanga. Mimi naitwa Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Albert Mringo, na kada yetu Mpenja TV ni kuzungumza michezo. Tunadhaminiwa na Tosh Cargo. Hawa ni wasafirishaji wa mizigo kutoka China, Indonesia na Thailand kuja nchi za Afrika Mashariki, Tanzania, Kenya, Uganda na Rwanda. Tunakwambia chagua Tosh Cargo, chagua mafanikio. Ofisi zao zinapatikana Uhuru na Msimbazi, Kariakoo, jijini Dar es Salaam. Bob Park Latest Movie and Series, hawa ni wakali wa kuuza movie pamoja na series, wanapatikana Sinza madukani, Kinondoni Studio, Dodoma na jijini Mwanza.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony, yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC zilipo benki za NMB na Exim ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.